We bebi wako nani bwana? Achana na mie. Na ile nauli niliyokutumia kama ya kuja hapa ile, uliquest Bolt tuondoke kwenu. Mimi sikutaki bwana.
Shoga yangu hapa nakwambia nimechafuka kila kona. Yaani nina jasho kama kopa la ng'ombe. Maana nimetoka na mguu kutoka Mbagala hadi huku. Yaani nilichofanyiwa shoga yangu sitosahau maishani mwangu. Nimefika pale nikakutana na yule mwanaume. Kwanza kuniona tu akaanza kunijia juu, kuniuliza maswali kibao. We nani? Mbona unaingia humu ndani bila hodi? Sijui nini. Yaani maneno kibao yakamtoka. Na kibaya kilichoniuma zaidi, kanitimua pale usiku bila hata nauli. Na wakati kabla sijai kwenda pale na sijai kuonana naye, tulikuwa tuna chati na kuongea vizuri tu jamani. Shoga yangu na wewe umeyataka. Unajifanyaga na wewe kiguna njia. Yaani kila sehemu wewe unaenda. Yaani umemfuata mwanaume humjui kwa wapi, hujui hata jina lake nani. Yaani umekutana naye Facebook tu, unajifanya wewe ndio mama penda penda. Ona sasa kilichokutokea. Na hapo ushukuru umekutana na mwanaume msamaria mwema. Siku nyingine utakutana na mabandidi wa kukate futa hilo. Walichemshie mchuzi wa pweza ndio akili itakukaa sawa. Babu, achana na mie. Mimi nikajua utanipa pole. Yaani ndo kwanza unakanyaga na kunipondea. Ila kumbuka matatizo hajaumbiwa mbwa wala kondoo. Ipo siku atakufika alafu utaona. Eti pole, pole ya nyoko. Kwani wakati unatoka mimi si nilikukataza usiende huko? Yatakukuta mabalaa. Wewe tena kiguna njia kama umekamuliwa ndimu kwenye kipwinto pamoja na kukisagia kitunguu saumu. Basi hukuelewa moja wala mbili. Sasa hivi unanikasirikia mie. Tena ushindwe. Kama una hasira sana kunya boga. Alafu uache kutishia watu, tafuta hela.
Mwanangu, nimerequest Bolt 12,000 ya kumwaisha mchumba kutoka kwao hadi hapa. Na nikamtumia 5,000 ya kula njiani, jumla 17. Mimi sikujali gharama zote wala nini. Nikaamini mtoto atakuja tu. Kuhusu pesa zinatafutwa. Nikakaa lisali moja kimya. Nikadozi kama nusu saa. Kuamka nakutana uso kwa uso, face to face man, na kibibi cha miaka 60. Yaani kimepauka kama mchawi kalaba. Mimi sikuogopa wala kuteteleka. Mimi nikamuuliza, we nani? Mbona umesimama mbele yangu kama umefyatuliwa kishundu? Au unataka kulamba msolopwito, inaonekana umeumisi. Akabaki amenikodolea mimacho kama akachomeka kibunzi cha hindi kwenye kishundu. Da, mwanangu, hata kama ndio upwilu sio kwa kibibi kama kile. Ni bora hata ulo dangu nimpe kuku, lakini sio kwa kibibi kile mwanangu. Kinaweza kikakuachia laana kile.
Sasa mwanangu, kwa hiyo hata kuitevyenga hujaitevyenga sasa.
Kibibi kile micha nini sasa? Pale alipo mwili wake wote baridi, hauna hata chembe ya joto. Alafu nikitevyenge, kiniachie nuksi zake zote za ujanani nipate shida mie. Unafikiri kazi rahisi kutafuta hela? Bibi vina nuksi mwanangu, ishashindikana. Siwezi wewe.
Shema, na wewe umeataka mwanangu. Kuna wachumba wangapi mtaani wanakutaka na umewakataa, umefuata kibibi cha miaka 60. Ama kweli mapenzi upofu. I wondering the smart one guys like you, you fall in love with grandmother. How you embarrassing me, you make me overless. Kweli ukistaajabu ya Musa yatakushangaza ya kitoi. Today you make me overless, you know?
Apart from my heart, siwezi nikaacha nafasi ya upendo wote kwa kibibi kama kile. Sema na wewe uelewi. Fanya kichwa kama mgongo wa kiboko. Bora yangu mie nimebahatika hata kibibi kile. Wewe una mwaka wa 5 tangu nikujue mwanangu, sijawahi kukuona hata na mwanamke. Na mwanamke nitakuwa nakuonea. Yaani wewe hapo ulipofikia sijawahi kukuona hata na taulo la kwenda kuogea. Yaani wewe kwa kwenda kuoga tu mtihani. Wewe ukienda kuoga unajikunguta kama mbwa. Ukimaliza unatoka. Kazi kumaliza tu sabuni. Yaani kipande cha jamaa cha shilingi 500 unakimaliza kwa siku 3. We mtu au ndio maana ukitokaga chooni unakupatia ukuta mbele uoni. Fanya masiala nini?
Hiyo sasa shiri hiyo mwanangu.
Kama ukweli nisiseme sasa, acha kujichukulia sheria mkononi. Yaani unapanda bendera kwa mkono mmoja, ipo siku utakaukia chooni. Mke wangu naona sotojo linapikika kweli kweli huko. Yaani nashiba harufu kabla sijala chakula chenyewe. Sema mke wangu umebarikiwa kila kitu. Sijaona ulichokosa. Kupika upo, mahaba ndio mwalimu wao. Yaani unanikunia nazi hata tukiwa chumbani. Da! Kama kulogwa basi mchawi wangu utakuwa wewe. Wanasema kosea kote, Ila usikosee kuoa. Na ndio maana hakuna jela mbaya kama nyumbani kukiwa hakuna amani.
Na we mme wangu hujawahi kuishiwa maneno kabisa. Yaani kila siku lazima uje na maneno mapya. Si ungekuwa mwanafalsafa sasa? Maana sio kwa maneno hayo. Sema maneno yako mazuri yananifariji hata nikiwa na njaa mme wangu.
Hujaumwa njaa mke wangu. Acha masiala na njaa kabisa.
Kweli mme wangu, napenda tu maneno yako.
Kuhusu hilo usijali mke wangu. Huo ni moja ya wajibu wangu kama mume kwako. Kuhakikisha mke wangu upo salama salmini na kuhakikisha pia mke wangu uwe na furaha muda wote. Na ndio maana najitahidi kuwa na maneno mazuri sana upande wako. Sihitaji sana nikuone mke wangu unalia na kulalamika muda wote. Kwa maana furaha yako wewe ndio furaha yangu mie.
Sema na mimi nitafute mchumba sasa, nipate japo pa kupozea. Maana sabuni pamoja na mafuta hayachukui hata wiki, yanaisha kila siku. Haya sasa ni sio maisha sasa. Huku napoelekea nitakuja kujiua. Ona sasa kama juzi nimekula mkono kupitiliza mpaka nilivyotoka chooni nimeshinda kuona mbele, nikawa natembelea ukuta kama nyoka. Isije siku zikanipanda nikabaka kuku. Mtu mzima nikatolewa akili. Embo ngoja kwanza, mbona kama pisi zinapita kule. Liwalo na liwe, najitosha kimasomaso. Yaani leo mpaka niopoe chuma.
God have mercy upon us.